Mimi naitwa Abedi Mohamed Msangi, kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Division hii imegawanyika katika vitengo viwili, kitengo cha biashara na uendelezaji wa masoko pamoja na kitengo cha viwanda na uwekezaji. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama halmashauri katika divisheni hii tumepata mafanikio kadha wa kadha. Tumeshuhudia ongezeko la uwekezaji katika jiji la Dodoma, na ili kuendana nalo na kufata matakwa ya mpango kabambe wa uendelezaji wa mji Master Plan, halmashauri ya jiji la Dodoma imepanga maeneo kadhaa ya uwekezaji, yakiwepo maeneo ya viwanda vikubwa kule Nala, eneo ambalo lina zaidi ya ekari 1500 na viwanja zaidi ya 241, na icon katika eneo hili ni kiwanda kikubwa cha mbolea cha Itracom. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka, na hadi tunavyoongea sasa hivi kinazalisha tani 400,000 kwa mwaka, halafu ndani ya mwezi wa 4 kitakuwa kimeweza kufikia kiwango cha kuzalisha tani 600,000. Mbolea hizi sasa hivi zinaifanya Tanzania sasa kuwa ni mzalishaji mkubwa wa mbolea na muuzaji wa mbolea katika nchi katika soko la Afrika Mashariki na Kati. Lakini wanasema tayari wameshapata pia soko la Afrika Magharibi, hasa Nigeria na Ivory Coast, nako wataanza kupeleka mbolea huko, vile vile Zambia na nchi zingine za kusini. Kwa hiyo kiwanda hiki pamoja na kwamba hakijakamilika kwa 100%, lakini kimeweza kubadilisha kabisa uchumi wa Dodoma. Kitakapokuwa kimekamilika ujenzi wake, kinatarajiwa kuwa na ajira zaidi ya 400 watu walioajiriwa moja kwa moja, na wale ambao wanapata fursa kupitia kiwanda hiki wanatarajiwa kufikia 15,000. Lakini kiwanda hiki pia kimeweza kubadilisha bidhaa ambazo mwanzoni zilikuwa ni taka kama samadi, na sasa ni bidhaa zenye thamani sana kwa sababu ndio zinazotumika pale sokoni. Kwa hiyo ukiangalia hata wafugaji tu ambaye anajifugia ng'ombe wake huko, anauza sasa mbolea kiwandani, anajipatia kipato tofauti na siku za nyuma ambapo mbolea hii nyumbani kwake ilikuwa ni kero. Lakini pia kiwanda hiki kinatumia malighafi za nchi hii ikiwepo makaa ya mawe, chokaa. Hivi vyote maana yake katika ule mnyororo wa thamani vimeongeza thamani katika uchumi wetu. Lakini pia ndani ya kipindi hiki hiki tumeshuhudia kuanza kujengwa kwa kiwanda kikubwa pia ambacho kitakuwa kinazalisha na kuchuja mafuta ya mbegu za mafuta zikiwemo alizeti, ufuta, karanga kwa kiwango cha ule mchujo mara mbili, double refined. Kiwanda hiki kinajengwa katika kiwanja namba 1 Kitalu AH katika mji mpya wa Veyula, na uwekezaji wa kiwanda hiki unatarajiwa kufikia dola za Kimarekani milioni 60, na uwezo wake ni kukamua alizeti tani 250 kwa siku na kuzalisha mafuta double refined kiasi cha tani 100 kila siku. Kiwanda hiki nacho kikamilika kitaweza kuajiri wafanyakazi wa moja kwa moja zaidi ya kati ya 500 na 600. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni jinsi gani serikali ya awamu hii imefanya makubwa kwa Dodoma. Na kiwanda hiki pia kinatarajiwa kukamilika ujenzi wake na kuanza uzalishaji rasmi mwezi Oktoba mwaka huu. Lakini pamoja na hayo, kwa section ile ya uchujaji tu wa mafuta inatarajiwa baada ya msimu huu wa uzalishaji wa mbegu za mafuta kukamilika, wataanza kununua mafuta ghafi kutoka kwa viwanda vyetu vidogo vidogo Na kuyachuja kuwa double refined. Hii itaanza mapema zaidi, inawezekana kati ya Julai na Agasti itakuwa imeanza, lakini uzalishaji hasa hasa kwa kiwanda hiki utaanza mwezi wa 10. Lakini pia tuna mwekezaji mwingine anaitwa Peritas. Peritas yeye anazalisha bidhaa za plastiki, na yeye kiwanda hiki nacho kiko Nala na kinatarajiwa kufikia mwisho wa mwezi wa 4 nacho kitakuwa kimekamilika, kitaanza uzalishaji. Kwa hiyo na ajira zitapatikana katika eneo hilo, lakini pia na tozo mbalimbali ambazo halmashauri inatakiwa ipate kutoka kwenye kiwanda hiki na vingine itakuwa imeongezeka. Kwa ujumla wake sasa Dodoma inaenda kunufaika na jitihada za serikali hii za kuifanya nchi hii kuwa nchi ambayo uchumi wake unategemea viwanda. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ndani ya kipindi hiki imeweza kuwatambua wamachinga waliokuwa katikati ya mji zaidi ya 3,500, imewajengea soko kubwa kwa zaidi ya bilioni 9.5, na hadi sasa wameshahamishiwa katika soko hili wote. Lakini pia kupitia serikali hii tumeweza kuongeza masoko mapya katika jiji la Dodoma. Tumejenga soko jipya la Kikuyu Kusini, tumejenga soko jipya pale Kisasa, lipo soko cha Ng'ombe, liko soko Makole, liko soko cha Dulu, liko soko Ilazo Kati, liko soko Ilazo Mbuyuni, lipo soko Ipagala. Masoko yote haya pia yamepelekewa miundombinu rafiki pamoja na njia za barabara za daladala ili kusudi wafanyabiashara wanaoenda kwenye maeneo haya wapate kufika kirahisi kazini mwao, lakini pia wateja wao wapate kufika na kupata huduma vizuri katika masoko haya. Lakini pia jambo lingine muhimu na la kujivunia ni kwamba ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kuhama kabisa kutoka kwenye ukusanyaji wa mapato kwa njia zile za kutumia karatasi, risiti za karatasi, na kwenda kwenye njia za kielektroniki. Kwa hiyo mapato yote yanayokusanywa ndani ya halmashauri kwa siku, mtu unaweza kuyaona na kufahamu kwamba ni kiasi gani umekusanya huko. Lakini pia division hii imekuwa ikitoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya uendeshaji wa biashara, urasimishaji wa biashara, lakini na juu ya mfumo mpya wa tausi wa maombi na uchakataji wa maombi hadi kutoa leseni. Kwa kufanya hivi kumemwokolea usumbufu, gharama za usafiri pamoja na vile vikwazo vingine, lakini kubwa zaidi amesevu ule muda ambao angeitumia kwenda kuomba leseni, badala yake anafanya shughuli zake zingine za uzalishaji mali. Kwa hiyo nasema serikali imefanya makubwa kwa halmashauri ya jiji la Dodoma, na mimi binafsi naishukuru sana.